Alisema anakupenda, anakuthamini, anakuhitaji na anataka akuweke kwenye maisha yake. Yaani ina maana uwe ni mpenzi wa kudumu kwenye maisha yake. Lakini cha kushangaa ni kwamba sasa hivi anakupuuza, hakujali na amekukimbia kabisa. Naitwa Johannes John, Love Life Coach, na darasa la leo tunaenda kuangalia kwamba je, ni kwa nini anasema anakuhitaji, anakupenda na atakujali maisha yake, lakini baada ya muda tu from nowhere anapotea kabisa, anaishia mitini. Nini hasa huwa ni chanzo na ni nini ufanye inapotokea hiyo kwenye maisha yako? Na hususan hichi ni kitu ambacho kimekuwa kikiwaathiri sana wanawake wengi. Sasa leo nimekuja na mbinu au sababu tatu kwa nini wanawake wengi wanapoingia kwenye mahusiano na baadhi ya wanaume wamekuwa wakiwakimbia na kupotea. Ni nini hasa huwa kinatokea? Sababu ya kwanza kabisa ni kwamba wanaume hao huwa wanataka waepuke mazungumzo magumu. Inawezekana kwenye maisha yako kwamba umeingia kwenye mahusiano na mwanaume. Sasa baada ya kuzungumza kwa muda na ikaonyesha sasa yule mwanaume ameleta kauli fulani ambayo imeenda too much. Yaani ameanza kuingia kwa kasi sana kwenye mahusiano. Amefanya mambo makubwa ya ajabu ya kushangaza, lakini pia ya kimahaba kwako. Sasa inatokea baada ya kufanya hayo yote, baada ya muda anaanza kutafakari, hivi haya mambo nayoyafanya nayafanya kwa ajili gani? Je, huyu mwanamke nina ndoto gani naye? Je, huyu ni kweli ni mwanamke ambaye nahitaji kuwa naye kwenye maisha yangu yote ya mahusiano? Je, ina maana gani? Sasa inapotokea hiyo, inawezekana akukalishe chini akwambie, I'm sorry kwa kufanya haya yote kwenye maisha yako, lakini nimekuja kugundua kwamba moyo wangu haupo kwako tena, au kuna kitu nakiwaza zaidi ya hichi. Inawezekana ili nisizidi kukutesa, kukuumiza, kukusumbua, it's better kila mmoja aishi na maisha yake. Sasa hii ina create tension kwenye maisha yako, inakufanya uzidi kuwaza, hivi huyu ndo huyu kweli ambaye jana tulikuwa tunacheka tunafurahi, leo tukaenda dating, lakini jioni hii ndo ameamua nikimbie. Unashangaa mwezi, miezi miwili, mwaka. Na inawezekana utamani kwamba kwa nini huyu nisimpate, tukaongea nikamuuliza kwa nini, lakini huwezi ukampata tena, ameshakukimbia. Inawezekana kumbe alitaka aepuke mazungumzo magumu. Inawezekana mazungumzo mazito ambayo ungeweza kumuuliza ni juu ya maisha yenu ya ndoa, juu ya watoto mtakaozaa, juu ya malengo yenu, lakini sasa ili aepuke hayo yote anaamua akimbie. Lakini sababu ya pili ni kwamba inawezekana hahitaji kuonekana mbaya. Hii ina maana gani? Kumbuka, wanaume ambao huwa ni wanajiona wao ni bora, wanajiona wao ni wa thamani, wanajiona wao ni watu ambao huwa hawapingwi, hawazuiliki na wanakubalika kila mahali. Huwa hataki kupata stress yoyote kwenye mahusiano, hataki kushushwa, hataki kuonekana kwamba aidha anapingwa, anabishiwa au anaonekana kwamba ni mdhaifu kwa jambo fulani. Sasa ili aweze kutunza ile hadhi yake kama mwanaume, basi unakuta bora akukimbie kuliko kuepuka, ili aepuke yale mazungumzo ambayo yangeweza kumshusha hadhi, kumjadili, au muda mwingine kumfanya atubu, au muda mwingine aeleze kwa nini kafanya jambo fulani. Hii ina maana gani na huwa inatokeaje? Inawezekana kuna kitu amefanya kwenye maisha yako, sasa kinamhitaji aeleze kwa kina kwa nini kafanya hivyo, ili sasa akwepe yale majadiliano, akwepe yale maumivu, akwepe kule kushushwa thamani kama mwanaume. Anaamua akimbie, akatishe mahusiano, lakini pia muda mwingine akuweke blacklist au abadili laini kabisa. Na hichi wezekana ndo chanzo kikubwa kwa nini mwanaume amekimbia kwenye maisha yako. Lakini sababu ya tatu, inawezekana anataka aache mlango wazi. Anapoingia kwako anakuonyesha mapenzi, anakufanyia kila kitu, anaacha alama ya upendo na mahaba makubwa kwenye maisha yako.
Sasa wanaume wa vile wanatakaga kwamba akiingia kwako akuache bado ukiwa unamhitaji, ili akienda sehemu mambo yakikwama awe anapata sehemu ya kukimbilia. Inawezekana wanaume wa vile huwa ni playboy, wanapenda sana kuwachezea wanaume, I mean kuwachezea wanawake na kuwaacha. Sasa anatengeneza mazingira ili akuache huko standby, anaenda kwa mwingine, anaenda kwa mwingine, anaenda kwa mwingine, ili akianza kuswaga apitie moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Kwa wanawake wa sampli, I mean wanaume wa sampli hii, bora ni kuwa makini nao ili usije ukajikuta unaingia kwenye matatizo makubwa. Sasa inapotokea hiyo, nini ufanye? Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kwamba inapotokea mwanaume akakufanyia hivyo, alafu akarudi kwa mara nyingine ili atake kuomba msamaha kwako, au muda mwingine kwamba wewe unapambana ili upate namba yake, unapambana ili umvute tena, unapambana ili umpate tena. Sasa mimi kama unapambana ili umtafute, umpate, umweke kwenye maisha yako tena, mimi nakushauri acha kabisa, usifanye hivyo. Lakini kama amerudi anapambana ili akurudishe kwenye maisha yako, usikubali kabisa. Nini ni ufanye? Cha kwanza kabisa ni kumwambia wazi wazi kwamba mimi mwanaume ambaye nampenda ni mwanaume ambaye yuko consistent, ambaye sio leo yupo kesho hayupo, lakini pia lazima awe na wasiliana. Inapotokea tatizo, bora aweke wazi, aseme wazi. Lakini pia nataka mwanaume ambaye ni mwaminifu kwenye maisha yangu, ambaye tunaweza twende naye bega kwa bega tukishirikiana kwenye maisha yangu yote. Kwa sasa wewe unakuja unaondoka, unakuja unaondoka, wafanya hicho unaondoka, na maana wewe haunifai kabisa. Bora uwe muwazi kuliko kujikuta unampa nafasi ya pili, lakini baadaye unakuja unateswa, unadhulumiwa haki yako, lakini pia unapoteza mwelekeo kwa sababu umempata mwanaume ambaye hana malengo na wewe kabisa. Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Kama umependa video hii, basi usisite kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Naitwa Johannes John, see you on the next lesson.